Moja kati ya tukio ambalo limechukua headline sana tarehe 15 usiku wa kuamkia tarehe 16 ni pamoja na jaribio la kutaka kuuawa kwa aliyekuwa rais wa Marekani wa mwaka 2020 pale, namzungumzia Bwana Donald Trump ambaye pia ni mgombea kupitia chama cha Republican, ambapo bwana amenusurika kuuawa na silaha aina ya AK-47 akiwa katika uwanja wake wa kucheza golf, na tukio hilo limetokea katika mazingira ya kutatanisha vibaya mno. Hii inakuja ikiwa ni siku chache sana baada ya Bwana Donald Trump kupitia kwenye changamoto nyingine za namna hiyo hiyo. Sasa taarifa ambayo tuko nayo ni kwamba rais huyu wa zamani wa Marekani amenusurika kuuawa, ambapo nimeona pia kwenye bandiko ambalo alichapisha kwenye ukurasa wake wa X akiandika, kama rais nitakomesha mara moja uvamizi wa wahamiaji wa Marekani, tutasimamisha safari zote za ndege za wahamiaji, tutakomesha maingizo yote haramu, tutazima programu ya simu ya Kamala kwa wasafirishaji haramu ambayo inafahamika kama CBP One App, tutabatilisha kinga ya kuwafukuza nchini, tutasimamisha makazi mapya ya wakimbizi na kuwarejesha wahamiaji haramu wa Kamala katika nchi zao za nyumbani, pia hujulikana kama uhamiaji. Nitaokoa miji na miji yetu huko Minnesota, Wisconsin, Michigan, Pennsylvania, North Carolina pamoja na kote katika taifa la Marekani. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na Bwana Donald Trump mara baada ya kutokea kwa hilo shambulizi ambalo of course lilitaka kuchukua uhai wake. Sasa nini ambacho kimetokea mnahitajika kuweza kufahamu. Niliona pia barua ya kwake mwenyewe Bwana Donald Trump ambayo aliweza kuiandika, ambayo ilikuwa inaelezea juu ya kile ambacho kimetokea, akionyesha namna ambavyo amesikitishwa na mfululizo wa matukio ambayo yanataka kutoa uhai wake. Aliandika barua hii ambayo iliandikwa tahadhari kutoka kwa Trump: kumekuwa na milio ya risasi karibu nami, lakini kabla ya uvumi kuanza kuenea bila kudhibitiwa, nilitaka usikie haya kwanza. Niko salama na ni salama zaidi. Hakuna kitakachonichelewesha. Nitajisalimisha kamwe. Nitakupenda daima kwa kuniunga mkono. Umoja, amani, ifanye Amerika kuwa kubwa tena. Mungu ibariki na Mungu akubariki. Hii ni moja kati ya barua ambayo aliandika Bwana Donald Trump ambayo ilikwenda kwa mgombea mwenza Vance, ambapo alikuwa anaelezea juu ya hilo tukio ambalo limetokea. Na baada ya kutokea kwa tukio hilo, kimsingi tumeona kupitia ikulu ya Marekani wametoa taarifa ambapo rais wa Marekani Joe Biden ameandika barua ambayo aliweka pia kwenye ukurasa wao, kaandika: nimefahamishwa na timu yangu kuhusu kile ambacho utekelezaji wa sheria wa shirikisho unachunguza kama jaribio ambalo linawezekana la kutaka kumuua rais wa zamani wa Marekani Donald Trump leo. Mshukiwa yupo chini ya ulinzi na ninaipongeza kabisa ile idara ya usalama binafsi ya Bwana Donald Trump pamoja na washirika wao kwa umakini wao na juhudi zao za kumweka rais wa zamani na wale walio karibu naye katika eneo salama zaidi. Nimefarijika kwamba rais wa zamani hajadhurika hata kidogo. Kuna uchunguzi wa kina kuhusu tukio hili, huku watekelezaji wa sheria wakikusanya maelezo zaidi kuhusu kilichotokea. Kama nilivyosema mara nyingi, hakuna mahali pa fujo za kisiasa au ghasia zozote ambazo zimewahi kutokea katika nchi yetu, na nimeagiza timu yangu kuendelea kuhakikisha kwamba jeshi la siri lina kila rasilimali, uwezo, lakini pia hatua za kiulinzi zinahitajika ili kuhakikisha rais wa zamani anafanya kazi akiwa salama pamoja na kuendelea na majukumu yake. Hii ni kauli ambayo imechapishwa kupitia katika ukurasa wa ikulu ya pale Marekani, wakielezea namna ambavyo wamesikitishwa na tukio hilo la kutaka kuuawa kwa mgombea wa urais kupitia Republican Bwana Donald Trump. Sasa pengine watu mtajiuliza ni tukio gani hilo, nani ambaye amehusika? Bwana Donald Trump akiwa katika eneo la kuchezea golf, kulitokea milio ya risasi za AK-47 ambazo zilikuwa zinaonekana zinaelekezwa katika eneo ambapo alikuwepo Bwana Donald Trump, lakini kwa bahati nzuri, kabla yule mtu ambaye alikuwa anataka kufyatua hiyo risasi kumfyatulia Bwana Donald Trump, Wale walinzi binafsi kwa maana ya Secret Service ya bwana Donald Trump wakawa wamefanikiwa kumweka chini ya ulinzi. Mtu mwenyewe ni nani? Hayo ni maswali ya msingi ambayo mnatamani kuyafahamu. Anaitwa Ryan Wesley Routh, ambaye huyu anashikiliwa kuhusiana na jaribio la kutaka kumuua rais wa zamani wa Marekani Donald Trump tarehe 15, akidai kwamba huyu ni mtu ambaye ni raia wa pale nchini Ukraine na alitumia mtandao wake wa kijamii kujaribu kuajili wanajeshi wa Afghanistan kupambana na uvamizi wa Urusi pale nchini Ukraine. Yaani huyu mshikaji Ryan Wesley Routh ni raia wa pale Ukraine, lakini mara nyingi amekuwa akitaka kuvishawishi vikosi vya kigaidi hasa vile vinavyotoka kule Afghanistan ili viweze kupambana na serikali ya Urusi. Huduma ya siri mnamo Septemba ilifyatua risasi baada ya kumwona mtu mwenye silaha katika klabu ya kimataifa ya golf ya Trump huko West Palm Beach, Florida, wakati Trump alipokuwa akicheza golf. Trump, by the way, hakudhurika na FBI inaendelea kuchunguza tukio hilo kama jaribio jingine la mauaji dhidi ya mgombea wa urais kutoka chama cha Republican. Mzee huyu Routh mwenye umri wa miaka 58 ametiwa kizuizini kufuatia tukio hilo kulingana na maafisa ambao wanatekeleza sheria, na amezuiliwa na watekelezaji wa sheria wa eneo hilo kwenye barabara kuu, na aliripotiwa kuwa hana silaha wakati alipokuwa anakamatwa, lakini ni kwa sababu tayari wale walinzi binafsi wa bwana Donald Trump walikuwa tayari wamekwisha kumkamata. Ifahamike mwaka 2023 takwimu zinaeleza kwamba Routh alizungumza na gazeti la New York Times kuhusu mpango wa kuajiri wanajeshi wa Afghanistan ambao watakwenda kupigana pale nchini Ukraine. Aliyekuwa mkandarasi wa kuwezeka paa asiye na uzoefu wa kijeshi Routh alitumia akaunti yake ya Facebook kukata rufaa kwa walioandikishwa kujiunga na jeshi pale nchini Afghanistan. Kwa hiyo ni mshikaji fulani hivi design ambaye anafahamu nini ambacho alikuwa anakifanya. Na ifahamike kwamba Afghanistan ina takribani askari wasiopungua 3,000 katika taifa lile la kule nchini Ukraine, na huyu mshikaji alisema kwamba anahitaji wapiganaji ambao watakuwa na passport, kwa maana kwanza alisema anahitaji wapiganaji wasiopungua 3,000 wa Afghanistan waende kupigana pale nchini Ukraine, na vigezo na masharti ni kwamba walikuwa wanahitaji kutuma passport kwa maana ya nakala ili ziweze kutumwa kule moja kwa moja nchini Ukraine. Sehemu ya taarifa ambayo aliitoa bwana Routh muda mfupi baada ya Urusi kuzindua uvamizi wake kamili nchini Ukraine mnamo Februari 2022, Routh alidai kwenye mtandao wa kijamii wa X kwamba yuko tayari kufa katika vita dhidi ya Urusi. Alisema maneno haya: niko tayari kuruka hadi maeneo ya Krakow na kwenda katika mpaka wa Ukraine kujitolea kupigana hadi kufa. Haijulikani ni msaada gani halisi wa Ukraine ambao Routh aliutoa kutokana na machapisho hayo ambayo amekuwa akiyabandika katika mitandao ya kijamii. Na historia ya Routh inaonyesha kabisa kwamba huyu jamaa amekuwa ni mtu ambaye ni mwanaharakati wa masuala ya kisiasa, maana machapisho mengi sana ambayo amekuwa akiyachapisha. Aliwahi kuchapisha chapisho mwaka 2020 na chapisho hilo lilikuwa linamhusu, alimwalika kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un nyumbani kwake huko Hawaii, akitoa huduma zake kama balozi pamoja na masuala ya uhusiano. Kwa hiyo design pia alikuwa anahitaji kumuua kiongozi wa pale Korea Kaskazini. Hapo awali ifahamike, bwana Donald Trump alilengwa katika jaribio la mauaji mnamo Julai 13 katika mkutano wa kampeni kule Pennsylvania, tukio ambalo liliibua wimbi la mijadala kwamba kwa nini wanataka kumuua bwana huyu bwana Donald Trump. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaendelea na mshikaji, kuna namna fulani hivi ni kama wanamuinda vibaya mno, kwa sababu unaweza ukaona yani iliwezekana vipi akatoka kwenye maeneo hayo mpaka akafika kwenye hiyo klabu ya kimataifa ya golf ya Trump huko West Palm Beach, Florida, mpaka akafikia katika eneo hilo. Lakini all in all tunasema mshikaji, kuna vitu fulani hivi ambavyo mimi ninaviona kama mtu ambaye anafuatilia mambo ya geopolitics, ninaona kabisa kuna trick inawezekana zinachezwa na pengine Wamarekani wanaweza wakamchagua bwana Donald Trump kwa sababu ya huruma ya matukio ambayo ameyafanyiwa katika kipindi cha muda mfupi zaidi. Unaweza kusema na sisi pia kwenye comment section, wewe unahisi tatizo hasa la bwana Donald Trump ni nini?
Kwa nini unafikiri watu wanatamani kumtoa uhai wake ili wabaki na huyo Kamala Harris? Hili ndio swali la msingi ambalo watu wengi pia naamini inawezekana mnajiuliza. Nikipata majibu yenu kupitia kwenye comment section hapo chini, itakuwa ni rahisi pia kupata pa kuanzia, pa kujua pengine sababu zipi ambazo zinamfanya mshikaji awindwe kiasi hiki.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.